Yesu asifiwe. Ni jioni tena ya leo, tuko mahali hapa kukumbushana habari za neno la Mungu. Neno la Mungu, maneno la Mungu kiasili ndio Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo tunapolitaja neno la Mungu tumemtaja Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu tukiwa tumtaje Mungu mara zote, kila wakati tumtaje Mungu. Amen. Kwa unapolitaja neno la Mungu mara nyingi unakuwa umemtaja Mungu kiasili na kazi zake. Amen. Kwa hiyo jioni ya leo itakuwa tu mifano michache ya neno la Mungu ambalo kiasili ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7 inasema hivi, nyinyi nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote mtakalo, nanyi mtafanyiwa, nanyi mtatendewa. Kwa maana kwamba ile neno la Mungu likikaa ndani yetu, ndio Mungu mwenyewe amekaa ndani yetu. Kwa chochote tutakachokiomba, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu, yeye atafanya. Na kitabu cha Zaburi ya Zaburi 100 107 mstari wa 20 inasema, ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa kumbe neno la Mungu kiasili linaponya. Neno la Mungu ni uponyaji. Kwa Mungu anapolituma neno lake linakuja kwetu kutuponya, kutuondoa kwenye stress, kutuondoa kwenye umaskini, kutuondoa kwenye majanga ya kila aina. Kwa hiyo ni kusihi mtumishi wa Mungu mahali popote unaponisikia, ni vema tukaanza kulisoma neno la Mungu, tukaweka utamaduni wa kulisoma neno la Mungu, kwa sababu kiasili ni Mungu anakuwa anakaa ndani yetu. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, unakuwa na nguvu za Mungu, unakuwa na Mungu karibu. Kwa unapolitaja tu, maana neno linakuwa limejaa, unapolitaja umemtaja Mungu. Kwa Mungu lazima usike na mambo yako, kwa sababu unapokuwa umelitaja, umemtaja, lazima usike na mambo yako, lazima akuponye, lazima akuguse, lazima afungue uchumi wako, lazima iangalie familia yako, lazima aangalie ndoa yako. Lakini si vinginevyo kuwaza mambo mengine, lakini neno la Mungu ni uhai. Amen. Ukiangalia na nikupe na kitabu kingine cha Isaya 55 mstari wa 11 utasoma mwenyewe. Utaangalia tena kitabu cha Zaburi ya 33, Zaburi ya 33 ule mstari wa Zaburi ya 33 mstari wa 4. Neno la Mungu lina adili, lina adabu. Amen. Ni kweli. Haleluya. Kwa hiyo pia utaangalia kitabu cha Kolosai 3 mstari wa 16 nasema neno la Mungu, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa kumbe neno la Mungu linatakiwa tulisome kwa bidii. Yaani tuache na maneno mengine yote, lakini neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi. Ndiposa kwamba tukisema chochote Mungu anafanya. Amen. Nisio na mambo mengi ya kuongea, ila nikutakie jioni njema. Mungu awabariki. Amen.